Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia?
Kwa miaka mitatu tumekuwa na maendeleo makubwa sana. Yaani ni kitu ambacho ni unimaginable. Yaani miaka mitatu hii nadhani kwamba tumespend karibu miaka labda 7 au 6 mara mbili ya hiyo. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa sana ndani ya reli. Tumeleta mabehewa, vichwa hivi vilikuwa havipo. Tumeanza kuingia mwezi wa 10, tuna vichwa sasa 4. Baadaye mwezi huu tunaingia tena vichwa vingine 5, itakuwa 9. Mabehewa haya yameingia wakati wake. Na mengine yale ya mzigo ambayo tumeshalipa tayari pesa yako katika hatua ya utengenezaji. Kwa hiyo ni miaka mitatu ambayo imekuwa na matokeo mengi sana. Lakini jambo moja ambalo aliwapromise wa Tanzania, la kwanza ni kwamba atamalizia specific kwa reli vipande alivyovikuta. Na alikuta vipande viwili. Tulikuwa na kipande cha Dar es Salaam kuja Morogoro na Morogoro kwenda Makutupora ambayo ilikuwa kama asilimia 60. Lakini sasa hivi kwa mtu ambaye alikuwa na doubt wakati anazungumza, nafikiri haya ndio majibu yake.
Leo hii tumekuja na mabehewa 14 ambayo yenyewe yana uwezo wa kuchukua abiria ambao wanakaa 957 kwa mpigo.
Ndugu zangu, kwenye majaribio yale tulikuwa tunakuja na spidi kati ya 110, 120 mpaka 150. Ni majaribio ambayo yamefanyika vizuri na wote walioko ndani ya treni wameona kwamba treni ile inaenda vizuri. Nimejaribu kuweka maji. Maji yale hayakumwagika hata kidogo. Nimetoka nimeweka kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro. Nimeweka tu. Kawaida kama ingalikuwa treni tuliozoea, yale maji yote yangalimwagika. Treni inakwenda smooth, haina shida, ni treni ya kisasa. Najua wengine mnasema kwa nini hatujafikia hiyo spidi 160. Ni kweli, kwa sababu tunafanya majaribio. Na kwenye majaribio kitu muhimu kwanza ni usalama. Na sisi tunaongozwa na kanuni za uendeshaji wa reli duniani. Ukifanya majaribio utumie spidi gani na ufike kiwango gani. Kwa vile tumefanya majaribio mazuri na tumetumia masaa mawili. Wakati naondoka Dar es Salaam nimeweka stopwatch, yani saa yangu, na kufika hapa nimepima saa yangu nimekuta masaa mawili sawa sawa.
Leo ni siku kubwa sana. Tunaendelea kwenye majaribio, na kama Mheshimiwa Waziri ulivyojua, waliwahi kuja kufanya majaribio ya awali. Kama alivyosema Masanja Kigoma, walikuja na behewa 4, leo wamekuja na behewa 14. Na Mheshimiwa Waziri, tumefarajika sana kwamba wewe mwenyewe leo umekuja. Kama unavyoona kibiashara tunaamini kwamba SGR ndio kituo cha kwanza. SGR ndio kituo cha, kwa maana ya Morogoro ndio kituo cha kwanza kwa upande wa kibiashara wa SGR. Mheshimiwa Waziri, tuna kituo kingine kikubwa Kilosa, na kituo kile pia tunakitarajia kwamba kitakuwa ni kiungo kikubwa sana kwa maana ya uchumi wa utalii. Naamini kwamba tutakapokamilisha haya tunayoyapanga katika awamu hii ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan na chini ya uongozi wa wizara wa kwako Profesa Mbarawa, mimi naamini kabisa kwamba tunaenda kubadilisha kufanya mambo makubwa sana Morogoro. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana, naishukuru Chama cha Mapinduzi, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale mambo makubwa ambayo Morogoro inakuja kufanya, na nawaomba sana wakazi wa Morogoro waitambue kwamba hiyo ni fursa.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wamesafiri na treni hii ya majaribio kati ya Dar es Salaam mpaka Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kurudi Dar es Salaam.
Kwa kweli siku hii ya leo niseme kwa upande wangu imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana kuona mradi huu wa SGR unaendelea kwa kasi kubwa sana.
Na naweza kusema tu, japokuwa mimi sio mtaalam sana, lakini naweza kusema kwa jinsi mradi huu unavyoonekana umefikia kiwango cha 80% mpaka 90% kuendelea. Kwa kweli tumpongeze sana Mama Samia, na wengi waliamini kwamba mradi huu hautaendelea. Mimi ni waombe wa Tanzania tuendelee kuwa na imani na Mama Samia, kwani ana nia njema sana na Watanzania wenzake, na Tanzania hakuna kilichosimama, miradi yote inaendelea.
Mimi kama mwananchi, lakini pia kama mwana CCM, nipende kuipongeza serikali yangu ya awamu ya sita kwa kusimamia hii miradi ya kimkakati. Kiuhalisia tumeona miradi mingi ya kimkakati ambayo inaendelea kufanywa na kutekelezwa kwa hali ya juu kabisa, lakini kwenye hili pia tupende kupongeza serikali yetu kwa namna bora vile ilivyoweza kusimamia. Kiuhalisia hii ni safari ya majaribio kuelekea Morogoro, lakini tumeona ufanisi wa namna ya mradi ulivyofanyika, lakini pia namna ambavyo wananchi wetu watapunguziwa adha na gharama ya usafiri kwa nchi yetu.
Leo tuko kwenye treni ya mwendo kasi ambayo ni treni inayotumia umeme. Kwa kweli sifa na utukufu kwanza tumpe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyewezesha viongozi wetu kuanzia rais wetu hayati John Joseph Pombe Magufuli aliyebuni mradi huu ambaye jana amefikisha miaka mitatu, lakini miaka mitatu alipofikisha jana, na mama naye ndani ya miaka mitatu hiyo ameendeleza mradi huu wa treni ya mwendo kasi. Kwa kweli wananchi, naomba niseme kwamba treni ni nzuri, mwendo wake ni mzuri. Kwa kifupi, mabehewa nimeyapenda, yako mazuri ya kisasa, huduma ndani ya treni hii ni nzuri. TRC wanajitahidi, wanatutembelea abiria wao, japo ni treni ya majaribio, lakini customer care inaridhisha.
Leo tuko kwenye safari hii ya majaribio ya treni ya mwendokasi. Binafsi nimeifurahia safari, safari ni nzuri, japo ni ya majaribio, lakini kwa kweli tunasafiri katika utulivu wa kutosha. Kwa hiyo kubwa kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa hii ambayo anaendelea kuwafanyia Watanzania. Ni mengi ambayo yanaonekana kwa macho. Ukiangalia safari kama hii ambayo sehemu watu walikuwa wanasafiri kwa muda mrefu, lakini sasa tutakuwa tunasafiri kwa muda mfupi. Lakini mbili, hii itasaidia sana kulinda barabara zetu kwa ajili ya mizigo ambayo ilikuwa inapita barabarani, ambayo barabara zilikuwa zinaingiza serikali hasara mara kwa mara. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kupata faida zaidi nyingi na nyingi. Kwa hiyo kubwa tumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kumpa moyo ili aendelee kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo.